Waziri wa Biashara na Maendeleo ya Viwanda Mheshimiwa Omar Said ametoa taarifa juu ya maandalizi ya maonyesho ya 10 ya biashara ya kimataifa ambayo yanatarajia kuanza kufanyika Januari 7, 2024 hadi Januari 19, 2024. Taarifa hii ameitoa katika ukumbi uliopo ofisini kwake Kinazini hapa visiwani Zanzibar.
Kwanza na mimi nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kutufikisha leo hii tukiwa wazima na salama. Lakini la pili ni washukuru sana nyinyi waandishi wa habari ambao mmeitikia wito wetu wa kuja kutusikiliza kile ambacho tumekusudia kukiwasilisha au kukitolea taarifa kwa umma kupitia kwenu, kupitia vyombo vyenu vya habari. Dhumuni kubwa hasa ni kutoa taarifa rasmi kwenu juu ya maandalizi ya maonyesho ya 10 ya kimataifa ya biashara Zanzibar, ambayo kawaida huwa yanafanyika kila mwaka na huwa yanaambatana na shamra shamra ya shughuli zetu za sherehe za Mapinduzi. Haya ni maonyesho ya 10 ambayo yanatarajiwa kufanyika mwaka 2024, yatakuwa yanatimia miaka 10 tangu yameasisiwa kwake. Kwa mwaka 2024 nchi yetu itakuwa inatimiza miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar. Na serikali kwa ujumla wake imepanga kuyafanya maonyesho haya kwa kiwango kikubwa sana. Sasa na sisi kama Wizara ya Biashara tumesema kwamba ni wakati wetu pia kufanya maonyesho haya kwa ukubwa wa miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar. Lakini pia mnakumbuka tangu serikali ya awamu ya 8 imeingia madarakani chini ya uongozi wake Dr. Hussein Ali Mwinyi, iliahidi kwamba itamaliza au itaendeleza ule mradi wa viwanja vya maonyesho Nyamanzi Dimani. Wengine wanaita Dimani Nyamanzi, lakini ndio tuchukue hiyo Nyamanzi Dimani. Mradi huu lengo lake hasa ni kutoa eneo la kudumu la viwanja vya maonyesho ya biashara. Nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ambaye aliamini kwenye ndoto hii na akatuwezesha sisi Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda kutekeleza mradi huu. Kwa hiyo nitumie fursa hii pia kuwataarifu wafanyabiashara, wajasiriamali wote ambao wana nia ya kuja kuonyesha bidhaa zao na huduma zao, waeke kwenye mipango yao kwamba tarehe 7 maonyesho yataanza na tarehe 19 yatafika tamati.
Pia amesema maonyesho haya hutoa fursa mbalimbali kwa wananchi, wafanyabiashara wa ndani na nje ya nchi, pamoja na taasisi zinazojishughulisha na huduma za kibiashara, kujionea na kuzitambua bidhaa zinazopatikana ndani na nje ya nchi na kujua faida na matumizi yake.
Lengo hasa la wizara kuandaa maonyesho haya ni kutoa fursa kwa wananchi, hasa wafanyabiashara wa ndani na nje ya nchi wanaoweza kujumuika na sisi kuja kuonyesha bidhaa wanazouza, wanazotengeneza na wanazoingiza hapa nchini. Lakini natoa fursa pia kwa wateja wao ambao ni wananchi kuja kujua bidhaa hizo ziko wapi, zinapatikana wapi na zikoje katika soko. Lakini pia si wafanyabiashara tu. Maonyesho haya huwa yanatoa fursa pia kwa taasisi za serikali zenye kutoa huduma mbalimbali zenye mnasaba na biashara tunazofanya. Nyote mnajua kwamba panapofanyika maonyesho haya ya biashara ambayo kawaida huwa yanafanyika pale Maisara, taasisi mbalimbali za serikali huwa na mabanda yao. Lengo hasa ni kuonyesha huduma wanazozitoa na mustakabali na muingiliano wa huduma zile na ukuaji wa sekta ya biashara.
Sekta ya biashara ni moja ya sekta tegemezi nchini kwa kuongeza na kuinua pato la taifa ili kuleta maendeleo na kusaidia wananchi wake. Hivyo, wananchi na wafanyabiashara tujitokeze katika maonyesho haya ili kutimiza lengo la serikali la kuinua maendeleo ya taifa letu. Mimi ni Nuru Mangi wa Al Fatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Alfatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.